Hapa ni Morocco kwenye mji wa kitalii wa Marrakesh, na hii ni mara yangu ya pili kufika kwenye uwanja maarufu kama Grand Stade de Marrakech, yani uwanja mkubwa wa Marrakesh, moja ya uwanja ambayo itatumika kwenye AFCON na viwanja vitakavyotumika kwenye World Cup. Lakini nina story ya kukupa kuhusiana na uwanja huu kwa sababu nimetoka kuzungumza na mkurugenzi wa masuala ya uwanja huu na viwanja vingine, kwa sababu anafanya kwenye kampuni ambayo inasimamia viwanja sita ambavyo viko katika nchi hii ya Morocco. Kwa hiyo anasema hivi, huu uwanja utatumika kwenye World Cup, utatumika kwenye AFCON. Katika maandalizi ya AFCON ukiangalia kule juu wameshaanza kutoa siti, wanatengeneza siti mpya. Wanapachika siti mpya. Lakini ukiachana na hivyo, uwanja huu hapa ulipo utachimbwa mita 11 kwenda chini, yani shimo litachimbwa, na sasa hivi unaweza kuchukua watu 45,000, lakini lengo lao ni kuongeza siti nyingine 30,000 ili uwanja uweze kuchukua watu 75,000, na hii itakuwa tayari mwakani. Kwa hiyo wanafanya hivyo ili kuongezea uwezo, kwa sababu wanaamini utakuwa unahitaji watu wengi zaidi. Kwa teknolojia hiyo ya kuchimba chini na kuongeza idadi ya watu, nafikiri ni jambo zuri sana ambao Tanzania pia tunaweza tukajifunza. Lakini uwanja huu ukiingia kwa ndani utaona kuna sehemu ya kupasha wachezaji ambayo iko ndani ya uwanja. Kwa hiyo wenzetu wamepiga hatua sana, na naamini kwa sababu watu wa mkurugenzi wa michezo, tuna watu wa serikali, tuna watu wa shirikisho, wataendelea kujifunza. Wakati nikiwa hapa nilijifunza mwenyewe kama mwandishi, lakini naamini sasa hivi kwa sababu kuna wadau wengine wamekuja na wamepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa uwanja huu ambaye yeye yuko kwenye kampuni ambayo inasimamia viwanja vingine vitano baada ya hiki katika miji ya Tangier, kuna mji wa mkubwa ambao ni wa Casablanca, lakini kuna miji mingine kama Rabat na kadhalika. Lakini achana na hivyo, hivi karibuni kupitia Global TV Online tutakupa story moja ya uwanja ambao unakuja kujengwa hapa Morocco kwenye mji wa Casablanca, ambao ndio utakuwa uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote. Unajua utakuwa unaingiza watu wangapi? Utakuwa unaingiza watu 150,000. Mimi ni Saleh Ali Jembe nikiripoti kutoka hapa Marrakech. Nyuma ya kamera Msukuma Musa Daud Mateja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.